Shalom mwana wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Nikukaribishe katika sehemu ya tatu ya somo letu la maisha ya Harani. Mimi ni Mwalimu Lokaji Mollel, karibu. Somo letu au neno letu la msingi ni kile kile kitabu cha Mwanzo, ile sura ya 11, Mwanzo sura ya 11 na ule mstari wa 31 na wa 32. Mwanzo 11 mstari wa 31 na wa 32. Tera akamtoa Abrahamu mwanawe na Lutu mwana wa Harani mwana wa mwanawe na Sarai mkwewe mke wa Abrahamu mwanawe. Wakatoka wote katika Uru wa Wakaldayo waende nchi ya Kanani. Wakafika mpaka Harani wakakaa huko. Siku za Tera zilikuwa miaka 205. Tera akafa katika Harani. Na tuombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, lihimidiwe litukuzwe jina lako takatifu. Sante kwa kutupa watoto wako kujifunza sasa. Fungua masikio yetu tukapate kusikia kile ambacho unataka kusikia. Fungua akili zetu tukapate kuelewa na maandiko yako, ili neno lako likatuponye na kututoa katika maangamizi yote. Nami mtoto wako nijalie kunena inipasavyo katika kweli, ujasiri, maarifa, hekima na ufahamu wote utokao kwako. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na watu wote tuseme amen. Mpendwa wangu, katika sehemu ya pili tuliweza kuangalia nini maana ya maisha ya Harani, na nilikwambia maisha ya Harani ni maisha yasiyokuwa na ongezeko lolote kwa mtu, bali udumavu, ili hali mtu husika anafanya juhudi ili kuongezeka. Na tulikuwa na swali la msingi sana ili kuelewa maana ya maisha ya Harani, na swali letu la msingi lilitoka katika kile kitabu cha Mwanzo 12 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 4, ya kwamba ni kwa nini Mungu anamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Ni kwa nini Mungu anamwambia toka? Na baada ya kumwambia toka, anamwambia hapo nitakapokuonyesha nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Kwa nini kama baba yake na Ibrahimu mzee Tera aliamua kuishi Harani? Na yomkini kabisa alipofika Harani alipata mali, mashamba na mengine na aina ya mali kama hizo. Na yumkini kabisa mzee Tera aliwarithisha watoto wake kabla hajafa, akiwemo Ibrahim. Kwa nini Mungu amwambie toka katika nchi ya baba yako uende mpaka nchi ambayo nitakuonyesha, na pale nitakufanya kuwa taifa na nitakubariki na nitalikuza jina lako? Kwa hiyo maana yake mpaka Mungu anamwambia Ibrahim, toka wewe katika nchi ya baba yako, toka wewe Harani, maana yake uzao wa mzee Tera haukukusudiwa kufanikiwa Harani, haukukusudiwa kufanikiwa Harani. Majina yao hayatakuwa wakiwa Harani, hawatafanikiwa wakiwa Harani, maana Harani si mahali pao. Hebu turudi katika zile sentensi tatu ambazo tulizitazama. Zile sentensi tatu ambazo tulitazama. Sentensi ya kwanza nilikwambia ya kwamba inasema namna hii, wakatoka wote katika Uru wa Wakaldayo waende nchi ya Kanani. Kumbuka mzee Tera aliitwaa familia yake waende Kanani, waende Kanani. Lengo na kusudi la mzee Tera kutoka Uru ya Wakaldayo ni kwenda Kanani, ni kwenda Kanani. Lakini Biblia inatuambia, ndo tunaona ile sentensi ya pili, waende wakafika mpaka Harani wakakaa huko. Maana yake Harani sio Kanani, hawajafika. Lakini mwanzo kusudi la mzee Tera ni kutoka Uru wa Kaldayo akiwa na familia yake kwenda Kanani. Lakini Biblia inatuambia wakafika Harani wakakaa huko. Na ndo tunapata sentensi ya tatu ya kwamba Tera akafa katika Harani.
Kwa hiyo mzee Tera amekufa akiwa Harani, amekufa hajafika mahali Mungu amemkusudia. Amekufa hajafika kwenye lengo alilokusudia. Lengo lake ni kufika Kanani. Na ukitaka kujua lile wazo la mzee Tera la kuitoa familia yake Uru ya Wakaldayo kwenda Kanani lilikuwa ni wazo la Mungu, lilikuwa ni wazo la Mungu. Ni ule mstari mlango wa 12 mstari wa kwanza. Bwana akamwambia Abraham, toka we katika nchi yako na jamaa yako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Na nchi ambayo Ibrahim alionyeshwa ni nchi ya Kanani. Kumbuka baba yake alitoka Uru ya Wakaldayo ili waende Kanani. Kwa hiyo Kanani ndiko ambako uzao na familia ya mzee Tera ilikusudiwa kuishi na kuchanua na kufanikiwa wakiwa hapo, lakini walifika Harani wakakaa huko. Kule mbele tutaona kilichowazuia Harani. Wengi leo tumezuiwa Harani, wengi leo tuko Harani. Tulikusudia hatujafika, tulikusudia kwenda mahali hatujafika. Watu wengi wa leo wamefia Harani, wamefia Harani, wamekufa hawajafika kwenye kusudi ambalo Mungu amewakusudia. Wamekufa hawajafika pale walipokusudia kufika. Wamekufa hawajafikia kwenye hatima yao. Leo wengi wamekwama Harani, wameshindwa kuendelea kwenda Kanani. Wengi wanaishi Harani leo, ndio maana maisha yao yamedumaa. Hakuna kinachozaliwa kwenye maisha yao, hakuna kila wanachofanya hakifanikiwi. Maisha ya Harani, unisikilize, itakusaidia. Ile kwamba umezaliwa mahali ulipozaliwa haina maana mafanikio yako ya kimaisha yako hapo. Narudia tena, ile kwamba umezaliwa mahali ulipozaliwa haina maana ya kwamba mafanikio yako ya kimaisha yako hapo. Yamkini ukazaliwa na umezaliwa mahali ukapewa na urithi, ukapewa na mashamba ya baba yako. Ile kwamba umepewa urithi na wazazi wako haina maana ya kwamba maisha yako yako hapo. Maisha ya Harani. Fuatana nami katika sehemu ya 4. Mungu akubariki sana. Ni Mwalimu Lokaji Mollel. Uwe na wakati mwema.